Ni kweli alikuwa ni mtu wa kuumwa kila siku, siku mbili mzima, siku ya tatu lazima akachome sindano. Ugonjwa ulimtoka, sisi hatujui, ni ghafla. Wakati huo ndio amemaliza chuo, lakini Mungu wa madhabahu hii alikwenda kulamba magonjwa yote,
Amen. Hallelujah.
maana niliteseka sana na huyu binti, lakini
Hebu mpigie Yesu makofi, amelamba yote.
hakuna chochote anachoumwa, na ndio maana anasema kwamba Mungu kamrudishia afya yake.
Amen.
Na ni kweli anavyosema amepata hatua nyingine. Ni kweli anakwenda Dodoma, ni mwalimu wa sekondari.
Amen. Amen. Hebu angalia jirani yako, ukiona anavuta mdomo ujue ya kwake ameharibika huko. Ndio. Samahani kidogo mama. Samahani. Naomba na jamani, siupige makofi hapa juu namna hii. Kwa nini nasema Rose amejibiwa? Nina mtoto mnyenyekevu. Rose amekuja kanisani, ana kifua kikali sana kinamsumbua. Na mtoto unayemuona alinishirikisha kila njia anayopita. Tukaomba njia ya kwanza, akapata shule private, akasoma. Wakati anasoma akatokea mtu akampiga figisu pale, afu akasimamishwa. Bwana asifiwe sana. Aliposimamishwa akaja akaniambia, alafu akatoa sadaka ya shukrani ya kupokea yale majibu aliyopewa. Akaniambia sasa hivi sina kazi yoyote nyumbani, nahitaji nipate kazi. Nikamwambia tulia, tunaomba Mungu, hautakaa nyumbani, tunataka ufanye kazi upate pesa. Tukaingia maombi mengine. Wakati anatafuta kazi kila mahali wanamwambia pamejaa, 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 pamejaa. Wakati wa Bwana umefika, walitokea zaidi ya shule si ngapi zinamtaka huyu mtoto. Wakati wanataka huyu mtoto, akapewa roho ya kuringa. Alafu akasema sijisikii kwenda kufanya hiyo kazi. Najua Mungu aliyoko ndani ya baba yangu ana kazi kubwa ya kiserikali. Nikamwangalia mara mbili mbili. Nikamwangalia nikasema, yani kazi zinakuja unaacha? Akaniambia mistaki, nataka Mungu wako anipe kazi serikalini hapa hapa. Kimwamua nikasema sijawahi muona mwenye imani kama hii. Wakati amesimama ilikuwa asubuhi morning glory. Nikamwambia njoo simama kwenye msalaba hapa. Alafu nikasema imani yako ikupe kazi. Alafu nikasikia hasira kwa mbali. Yaani mimi nakesha naomba apate kazi, alafu kazi inakuja ananiambia sitaki. Lakini msimamo wake anasema sitaki hiyo. Nataka ile ambayo anayelipa ni Rais Samia, nataka hiyo. Sikiliza nikwambie, ukiwa na uhakika wa nguvu iliyoko ndani ya baba yako, mimi nataka nikwambie napasuaga miamba na neno linatokea pale. Natoa ushuhuda kwa niaba yake. Maana kidogo alinishusha imani, alafu akainyanyua imani yangu. Siku mbili tatu akaja tena akaniambia kuna watu wananiita kazini, mimi sitaki. Sasa kimama akasema ananiambia nini sasa? Maana hapa kanisani nikiangalia wanaotafuta kazi ni wengi, lakini kitoto hichi kina imani ndefu.
Tuendelee kuomba. Siku moja asubuhi akaniambia kuna interview zimetolewa. Sasa kwenye interview hizi baba, wewe ndio unakaa mbele. Alafu mimi nakaa nyuma. Hiyo imani ni kubwa ujue. Anaamini Mungu wako akikaa mbele atawasha taa. Nikamwambia kwa neno lako nakaa mbele. Tanzania wakati wanatangaza waliovuka, utakuwa wa kwanza. Tukaingia maombi. Akaja akanifuata akaniambia, baba, majibu ya kwanza yametoka, mimi sijachaguliwa. Nikasema hii kitu gani? Nikamwambia tulia. Ghafla kumbe ile majibu hayakutolewa, serikali iliyazuia. Akaja akaniambia hayakutoka baba. Ile kitu ilitupiliwa mbali. Inarudia tena. Wakati wanairudia nikamwambia tunaenda wote. Mimi mbele, weka nyuma. Wakiniona mimi watakaa pembeni, unapita katika jina la Yesu. Maana walipepe. Piga kelele, sema baba yangu akiwepo nitapita tu. Mchungaji, nikamfananisha Rose na Jackie Olotu. Arusha wanatafuta wafanyakazi wangapi? Wawili. Waliojitokeza ni watu 304. Alafu Rose Jackie ndio yupo na mtu wa pili anatafuta. Maana mlimwambia Jackie wewe unapita, wengine wanakusindikiza. Nikambariki mikono ta ta ta, afu nikamwambia nenda kwenye interview. Katika watu 300 na mtoto wangu wa Chemchem Peter na mtoto mwingine wa mtumishi mwingine akapita. Usilikasirikie baba, ni sehemu ya matendo makuu ya Mungu. Hebu angalia jirani yako, mwambie hizo shuhuda ambazo huzitaki ndio zinatolewa sasa. Jackie amepita na mtoto wa mtumishi mmoja fulani amepita. Wana wa mataifa nenda nyumbani. Na Rose naye amepita.